Hii ni Ifinsi News Television.
Njagamo Buruba.
Ya, tumlete kwenu mchungaji John Njagamo Buruba. Anakuja kwenu na somo linalosema ng'ambo karibuni, tazama ishara.
Ifinsi 2023, ng'ambo karibuni, tazama ishara.
Ng'ambo karibuni, tazama ishara.
Somo la jioni ya leo.
Haleluya.
Jioni ya leo tunalo somo linalosema ng'ambo karibuni, tazama ishara. Ng'ambo karibuni, tazama nini?
Ishara.
Ishara. Na tuombe. Baba yetu mwema, sema nasi jioni ya leo, kwa kuwa watumishi wako tuko tayari kusikiliza. Tupatie usikivu wa kweli. Roho Mtakatifu, tunakutamani mno, utuongoze kwenye uzoefu wa kuzitazama ishara. Kristo anakuja tena. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Wapendwa, ninapotazama ishara ninaiona ng'ambo. Ninaona kuja kwa Kristo kumekaribia. Ninapotazama unabii wa kurudi kwake, ninagundua ya kwamba kwa kweli ishara zinatangaza ya kwamba ng'ambo ni karibu sana. Wapendwa, ikiwa umewahi kusafiri, umesafiri unakwenda katika mji fulani, unaambiwa ya kwamba huu ndio mji. Yaani baada ya kuwa umekaribia, huwa kuna viashiria vinavyoonyesha ya kwamba umekaribia kuingia katika mji huo. Kama unakwenda Mpanda, moja kwa moja unaanza kuona dalili, unaanza kuona mishemishe nyingi wa mipishano ya vyombo vya usafiri, lakini baadaye unaanza kuona alama kwamba umebakiza kilomita kadhaa. Unaanza kuona, unaambiwa ya kwamba anza kupunguza mwendo. Kama ulikuwa unaendesha gari, unaambiwa kwamba hapa, unaanza kuambiwa kwamba tembelea spidi 50, lakini baadaye unaambiwa tembelea spidi 30, kwa kuwa unaingia kwenye mkusanyiko wa watu. Unaanza kuona dalili, unaanza kuona ramani, unaanza kuona. Nataka nikwambie kadhalika ng'ambo karibuni. Nataka nikwambie, tazama ishara za kurudi kwake Yesu Kristo. Zipo ishara ambazo Yesu amezungumza. Naomba tufungue kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ile ya kwanza mstari ule wa 7.
Ufunuo
Ufunuo 1:7 inasemaje?
inasema, tazama yuaja na mawingu,
Tazama yuaja na mawingu,
na kila jicho litamwona,
kila jicho litamuona,
na hao waliomchoma,
hata wale waliomchoma,
na kabila zote za dunia
na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Naam, amina. Haleluya.
Amen.
Yesu anasema tazama yuaja na nini?
Na mawingu.
Na mawingu, na kila jicho litafanyaje? Litamuona. Wale walio na macho tupungiane mikono. Barikiwe sana. Yaani kila jicho litamuona. Tazama yuaja na mawingu, kila jicho litamuona. Nataka niwaambie, muda si mrefu tutamshuhudia Yesu akirudi. Tutaanza kuona wingu dogo mashariki kama kiganja cha mkono, na ndipo tunaanza kutekewa. Wingu linaanza kupanuka, linaanza kuwa jembamba kubwa. Nataka nikwambie, kumbe Yesu anakuja akiwa na malaika wake. Haleluya.
Amina.
Tazama yuaje na mawingu. Yesu Kristo amekaribia kurudi, atakuja tena. Yesu alisema nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Haleluya.
Amina.
Yesu yuaja tena. Yesu anakuja tena. Anakuja kwa ajili yako, anawajia rafiki zake waliochoka na dunia, anakuja kuwachukua awapeleke katika makao ya milele.
Amen.
Tazama yu aja na nini sasa?
Na mawingu.
Na mawingu. Ufunuo 22. Ufunuo 22. Naomba tusome Ufunuo 22 mstari ule wa 20. Ufunuo 22:20.
Neno la Mungu linasema, yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi.
Inasemaje? Ndiyo. Naam, naja upesi.
Amina.
Amina.
Na uje Bwana Yesu.
Na uje Bwana Yesu.
Yesu.
Yohana anasema ya kwamba yeye mwenye kuyashuhudia, yapi ambayo utayashuhudia? Jioni ya leo ninaomba uangalie ishara za milele ambazo zinaonyesha ya kwamba Yesu Kristo amekaribia kurudi. Ikiwa utazishuhudia, sema ya kwamba naam, na uje Bwana nini? Yesu. Yesu anakuja upesi. Yaani utakaposhuhudia ishara za kuja kwa Kristo, sema amina na uje Bwana Yesu. Wangapi wanaomba Yesu njoo, tumechoka na dunia hii.
Amina.
Barikiwe sana. Tazama yuaja na mawingu, yeye anakuja. Ne, yeye atakayeyashuhudia haya, atakayeziangalia ishara za wakati huu zinazoonyesha ya kwamba Yesu